Na kuna hii jambo nimesikia na inanisumbua sana. Juzi Trump ametoa msaada wa hizi dawa za ukimwi ARVs. Alisema ARVs sasa hazikuji Kenya, zile zile zenye huwa tunapata for free akazitoa. Jana tumeona Uhuru Kenyatta amesupport hii maneno, akasema ya kwamba government ya US ni government tofauti na government ya Kenya. Akasema Trump ni president tofauti na president wale wenye wamekuwa hapo nyuma. Akasema system ya Trump iwezi haribu chochote kwa government ya Ruto. Sasa tumeona Ruto amesema ati Uhuru Kenyatta amefanya kitu ya yenye haifai, amemsaliti, ni kama amemsaliti. Na mimi kama raia, mimi kama mwananchi wa kawaida najiuliza tu swali moja, hizi ARVs lazima zikuje Kenya for free? Nataka kuuliza Ruto, unajua vizuri Kenya tuko na wagonjwa wenye wako na ukimwi. Kenya tuko na wagonjwa wenye wako na malaria. Kenya tuko na shida. Wewe kama president wa Kenya ulikuwa umejipanga aje? Juu huwezi tuambia ati wewe unategemea tu msaada ambayo ilikuwa inatoka US. Wewe kama president wa Kenya lazima ukuwe na ujipange kama wewe kama president wa Kenya. Wewe ulikuwa umejipanga aje kwa hao wagonjwa wenye wako na ukimwi? Juu huwezi tuambia ati hapa Kenya hujui watu wako na ukimwi. Watu wako na ukimwi. Hadi hao nini? Hadi hao maviongozi au ma MPs au ma CS au ma PS, watu wako na ugonjwa hii Kenya. Watu wako na malaria, watu wako na ukimwi. So wewe unataka kutuambia ulikuwa unategemea tu government ya US ndio ikuletee dawa za ukimwi. Na hapa Kenya unatunyanyasa, unatuibia. Kwani hizi pesa umeiba toka uingie uongozi? Hakuna hata yenye unaweza toa hata kidogo useme hii wacha niende ninunue na ARVs. Unataka kutuambia ati sasa Trump akisema ARVs ikuji for free, sasa Wakenya watakufa tu. Wewe kama president wa Kenya umejipanga aje na hii maneno? Uhuru alikuwa right. Uhuru alisema government ya huwezi tegemea government ingine, ile ni government ingine. Ile ni government ya US. Na president mwenye ameingia saa hii ako na system yake. Hey, uliona alitoa Wakenya wenye walikuwa huko karibu 2000 people waliwekwa kwa mandege warudi nchi yao. Wewe kama president wa Kenya umejipanga aje kwa watu wako? Huwezi kuwa ati wewe umekaa tu hapo unategemea dawa zitoke nje for free zikuje Kenya. Watu walitolewa huko US na bado hatujui Trump ako na mpango gani. Bado hatujui ako na mpango gani. Hatujui next anaenda kufanya nini. Hatujui kabisa. Juu ile ni system mpya. Yeye ni president mpya. Wewe mwenyewe ulisupport mama. Wewe mwenyewe ulisupport mama. Na wewe mama alienda akaanguka, hakupata kiti. Sasa wewe unafaa utegemee ule mama. Hizo msaada unafaa kuomba ule mama kwa sababu wewe uli support ule mama. Ule shoga ndio ulisupport. Ule mtu alitusi Mungu, ule mama alitusi Mungu. Hadi nyumba yake ikachomeka, vitu zikachomeka. Sasa wewe unataka kutuambia eti sasa umeona vibaya vile Trump ametoa msaada dawa za ARVs zikuje Kenya. Sasa unataka kuomba nani kama huyo Trump mwenyewe wewe hukumsupport? Na mimi kenye Trump alifanya mimi nilifurahia sana. Mtu hawezi support mama na kuacha, alafu ukishakuwa president anataka umpe msaada. How comes? Hata mimi ningekuwa Trump mimi ningekata kila kitu. Ndio utuambie wewe kama president wa Kenya ulijipanga aje? Ama wewe ulikuwa unataka tu president ukuwe tu hapo ati wewe ni president? Ulikuwa unatafuta jina ama ulikuwa unatafuta nini? Juu tangu uongozini hakuna kenye mmetusaidia nayo. Hakuna kabisa, hakuna kenye mmetusaidia nayo. So mimi naambia Trump, wewe ulisakata ARVs, ukakata dawa za malaria zisikuja Kenya, at least umefanya vizuri. Ndio huu Ruto atumie akili, akili yake at least ifunguke. Akili yake ifunguke.
Juu ye kazi yake ni kuibia tu wananchi, kazi yake ni kuabduct watu, hakuna kazi anafanya Kenya. So wenye ulitoa hizo madawa zisikuja Kenya, Ruto at least akili yake ifunguke, ajue si kila mara msaada, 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 msaada. Lazima tumie akili, atoe pesa kwa mfuko, anunulie Wakenya ARVs, anunulie Wakenya dawa za malaria. Na asipigane na Uhuru. Ye kazi yake ni kuombaomba, na hata hizo dawa zikikuja, akiomba na peana, hawezi toa yote. Hata akiomba hizo nchi za nje na zikuja, hawezi toa yote. China iko pale, Russia iko, bado kuna nchi zingine, kuna UK. Enda UK omba msaada, enda China omba msaada. Hata wa China wako na madawa za ukimwi. Enda nini? Enda China uombe msaada kama wewe ni mtu wa kuomba msaada. Na ulisema tu vizuri, wewe kwa government yako umejipanga. Hakuna madeni, hakuna msaada wa kuomba huku na huku. Sasa umejipanga na nini? Umejipanga na nini? Kama madawa za malaria tu na madawa za ukimwi ndio zimetolewa na umeweza kulia. Na ulikuwa umetuambia wewe umejipanga, government yako hakuna msaada, hakuna kukopa madeni, hakuna sijui ni mara nini kuombaomba. Umejipanga na nini? Umejipanga na nini wewe kama Kasongo umejipanga na nini? Unalialia sijui nini unataka kuweka, sijui unataka kuweka nini? Unataka kublame Uhuru. Uhuru naye aliongea tu kweli akasema yeye ni system mpya. Ile ni government mpya, ile ni government ya USA, hii ni government ya Kenya. Kila government lazima ijipange. Kama wewe hukujipanga, hiyo ni shauri yako. Sisi wakati sisi tunataka dawa. Tunataka dawa za malaria, tunataka dawa za ukimwi. Sisi hatujui utapata wapi. Wewe ni president. Ulikuwa unataka hiyo kitu tulikupea. Sisi tunataka dawa za malaria, tunataka dawa za ukimwi. Tunataka hizo vitu. Na sio tafadhali, juu tulishakupea hiyo kitu, wewe ni president. Wewe ndio tunakuangalia, Wakenya wanatukuangalia. Ama tutakuja tukufe hapo kwa nini? Tutakuja tukufe hapo mbele ya State House. Ikitulemea tutakuja tukufe hapo mbele ya State House kama hutatupea dawa. Unalialia huko na juzi tumesikia watu wenye kwa government, watu kama nani, Daktari Amot alisema sijui dawa iko ya kutosha. Ama unataka kuuza hizo dawa, unataka kuuzia watu wa Uganda, ama unataka kuuzia watu wa Tanzania. Wewe unajua wewe ni cartel. Wewe saa zingine hizi dawa zilikuwa zimekuja tu vizuri, lakini umeziuzauza, umeuzia Uganda, umeuzia Tanzania, umeuzia watu wa nchi zingine. Juu wewe ni cartel mwenye tunajua. Wewe si ni Kasongo tu mmoja muongo, mwizi. Hakuna venye unaweza tuambia ati madawa ziko, madawa ziko kama vitu zenye huwa zinaletwa za msaada huwa zinaletwa mingi sana. Wewe utuambie hizo madawa umeuzia countries gani? Kama umeuza Uganda tuambie umeuzia watu wa Uganda. Kama umeuzia watu wa Tanzania tuambie umeuzia watu wa Tanzania. Lakini sisi tunatuambia ati madawa ziko. Sisi tunataka madawa. Sisi ni wagonjwa, tunataka madawa. Sisi wote huwezi kutuambia ati sasa ati ulikuwa unategemea msaada kutoka USA. Yenye sasa hiyo msaada kama haiko, sasa tutakufa. Tutakuja kukufa kwako basi. Tutakuja kukufa State House. Kama tutakuwa na madawa sasa tutafanya aje na wewe ndio president wetu? Tutakuja kukufa basi State House. Kama huwezi tupea dawa, umetegemea tu msaada. Na mimi Trump, endelea kufanya maneno zako bana. Wewe ni president wa USA, wewe ni superpower. Endelea kufanya maneno zako bana. Wewe ni president. Orders zinatoka kwako. Weka watu wenye wako huko wenye wanateseka. Wenye Ruto hajui wako huko wanateseka, Wakenya wenye wako huko wanateseka. Wengine hata hawana pesa ya kurudi Kenya. Weka kwa mandege warudi huku Kenya. Wakuje hapa Kenya, tuteseke hapa Kenya pamoja, tukufe hapa Kenya kama Ruto anatuangalia. Kama kifo unataka tutakufa. Juu sasa umetuibia ya kutosha. Na tena saa hii unataka kutuambia ati madawa ziko. Ati sasa kama msaada haiwezi kuja, msaada za madawa, unataka kutuambia sasa tutakufa. Tutakufa tu, tutakufa tu hapa Kenya. Na tutakuja kukufa State House, tutakuja kukufa huko kwako Sugoi. Hatutakubali kukufa kwa manyumba zetu. Tutatoka nje tukuje tukufe huko na malaria huko. Ukimwi tuue huko kama unatuona. Mimi nilikataa Ruto. Nilikataa Ruto tu kabisa. Wenye walipigia Ruto kura ndio sahi walie. Mimi nilikataa Ruto. Na mimi si mtu wa kunini, mimi huwa si risk. Mimi huwa si risk vitu. Ndio maana mimi hata kama walisema madawa zikuje, mimi sina shida. Mimi kenye najua Wakenya lazima wapate dawa. Nitapigania Wakenya wapate dawa. Hata kama ni kutoa pesa kwa mfuko ya Ruto, Ruto atoe pesa aende anunue dawa. Lakini hawezi tuambia ati alikuwa anategemea madawa zinatoka USA Ile kama sasa siwezi kuja, yeye sasa ana kitu ya kufanya. Sasa anaanza kublame watu, anaanza kublame Uhuru, anaanza kublame sijui nani. Utablame watu, lakini sisi tunataka dawa kutoka kwako. Toa pesa kwa mfuko. Najua hivi majuzi tunaanza kuweka tax. Najua utaanza kuuza madawa za ukimwi. Najua utaanza kuuza madawa za malaria pesa mingi ndio tax itoke hapo. Lakini sisi tuko macho. Tuko macho. Madawa zilikuwa zinakuja for free na ulikuwa unauza kwa hizi nini nchi zingine, hizi nchi ndogo ndogo. Ulikuwa unauza madawa. Sasa wewe Ruto tunataka kukuambia tafuta wenye madawa zinakuja Kenya. Sisi tunataka kujua wenye zinakuja, tafuta wenye madawa zinakuja Kenya. Wakenya wako wagonjwa na Wakenya hawezi kufa kama tunaangalia. Tafuta wenye madawa zinakuja Kenya bwana. Hata kutupima akili.